Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena kwenye channel yetu pendwa ya Precious Tiffah Fashion and Design, channel ambayo inakuletea aina mbalimbali ya mishono mizuri. Na leo katika channel yetu nimeweza kuandalieni aina mbalimbali ya mishono mizuri kama mishono ya harusi kwa wale ambao wanapenda kuvaa couple, kumatch na mwenza wako ama na mtoto. Leo yote utaweza kuiona katika video hii. Na pia kuna aina ya jumpsuit ambazo nimeweza kuandalieni katika video hii, na kuna mishono ambayo ina trendi sana kwa mwaka huu wa 2023 ambayo unaweza kuvaa jeje pamoja na koti kwa juu na ukapendeza sana. Mishono yote unaweza kuiona katika channel hii ama video hii. Kabla ya kuendelea mbele, ningependa kwanza ubonyeze hayo maandishi yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo utabonyeza alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu pale zinapoingia. Pia unaweza kucomment, unaweza kulike, unaweza kushare. Ila comment na like ndizo ambazo zinaweza kunisaidia mimi kuweza kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuwaandalia na kuwaletea. Bila komenti zenu sitaweza kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuwaandalia na kuwaletea. Sasa tusipoteze muda, twende moja kwa moja kujionea aina mbalimbali ya mishono mizuri ambayo nimeweza kuwaandalia siku ya leo. Na leo tutaweza kujionea aina ya kapo na aina ya jeje ama jumpsuit ambazo zina trend sana kwa mwaka huu wa 2023. Mavazi ambayo ninawaandalia sio mavazi tu anaweza kuvaa mkubwa ama kapo anaweza kuvaa mkubwa, bali hata watoto pia wanaweza kuvaa kapo na wakapendeza. Sasa tusipoteze muda wetu, twende moja kwa moja kujionea aina mbalimbali ya mishono mizuri ambayo nimeweza kuwaandalieni siku ya leo. Kuna aina ya mshono kama huo ambao hawa wamevaa kapo, amevaa na viatu vyake virefu na mume amevaa suruali yake nyeusi, amependeza sana. Hiyo ni jumpsuit, maana leo nimeweza kuwaandalieni video ambayo nimechanganya pamoja na jumpsuit ama jeje, na zote tutaweza kuziona katika chaneli hii. Kwa wale ambao wanapenda kuvaa makoti, na nimewaambia leo nimewaandalia video ambayo unaweza kuvaa koti na pamoja na jeje na ukapendeza sana, kama huyu ambaye amevaa koti pamoja na jeje, amematch na kipochi chake na blouse yake ya ndani, amependeza sana. Kuna aina ya jeje kama hiyo ambayo amevaa jeje pamoja na koti juu, wamematch na pochi zao na wamependeza sana, na hata wewe pia unaweza kuvaa kama hivyo na ukapendeza sana. Kuna jeje kama hiyo ambayo unaweza kuvaa na koti kwa juu, ukavaa na blouse yako simple na ukapendeza sana, na pia unaweza kuvaa kwa wakati wowote na ukapendeza. Rangi nyeusi ni rangi ambayo inapendezesha sana, kama huyo ambaye amevaa jeje pamoja na koti ambaye amechanganyia na kitambaa cheusi na amependeza sana kwenye video iliyopita. Ama unaweza kuvaa chuichui kama hawa ambao tunaona wamevaa chuichui, wamependeza sana, na wewe pia unaweza kuvaa kama hivyo ama kushona kama hivyo na ukapendeza sana, maana hizo ni nguo nzuri sana na zinampendezesha kila mtu anapovaa. Kuna aina ya chuichui kama hiyo ukivaa na bodysuit nyeupe kama hawa ambao tunawaona amevaa na bodysuit nyeupe, wamependeza sana, na wewe pia unaweza kuvaa na ukapendeza. Ama unaweza kuvaa kama hivyo ukabebea na pochi yako nyeusi, maana rangi nyeusi inaingia sehemu yoyote ile unapokuwa umevaa, ukivalia kiatu cheusi, bebea pochi nyeusi, ama ukivalia bodysuit kama huyu amevaa na amependeza sana. Rangi nyeupe ni rangi ambayo inapendezesha sana kokote unapokuwa umevaa, kama huyu amevaa rangi nyeupe ambalo koti lake ameamua kulifungia na mkanda kama hivyo ambavyo tunaona katika video iliyopita. Kuna aina ya jumpsuit kama hivyo ama jeje kama hizo ambazo makoti yake ni mafupi na yanapendezesha sana.
Kuna aina mbalimbali ya mishono mizuri kama hiyo ambayo unaweza kuvalia na koti kwa juu kwa wale ambao wanapenda kuvaa koti, ukavalia na raba na ukapendeza sana. Kuna aina nyingi ya mishono mizuri kama huyo ameamua kuvaa ama hawa ameamua kuvaa suruali ndefu, ameamua kuchana kushoto na kulia na amevaa nguo nyeupe na amependeza sana, suruali yake nyeusi. Sio lazima kuvaa koti, lakini pia unaweza kuvaa gauni ukapasua kushoto na kulia na ukapendeza sana katika mtoko wako wowote ule unaotoka na ukapendeza. Kuna aina ya nguo kama hiyo, ni nguo simple sana, unaweza kupasua sehemu moja na ukapendeza sana, na pia unaweza kuvaa kwa wakati wowote na ukapendeza. Kuna aina ya suruali kama hizo ambazo unaweza kuvalia na kigauni kwa juu kama hivyo ambavyo tunaona kwenye picha iliyopita, amependeza sana, na wewe pia unaweza kuvaa kama hivyo na ukapendeza. Ama unaweza kuvaa kama hivyo ukavalia na mkanda wako kiunoni ama kwenye tumbo na ukapendeza sana katika mtoko wako, ukivalia na raba zako kama huyu ambaye amevaa raba, amependeza sana. Ama unaweza kuvaa kama hivyo, amevaa simple sana na amependeza, amefunga na mkanda, na wewe pia unaweza kufunga mkanda kama huo na ukapendeza sana. Kuna aina mbalimbali ya mishono mizuri ambazo naweza kuwaletea kila siku, na leo nimeweza kuandalieni aina mbalimbali ya mishono mizuri ambayo inatoka kila siku. Unaweza kuvaa nguo yako kama hiyo, sketi pamoja na blauzi yako, ukavalia na koti kwa juu la mikono mirefu kama huyo tunayemuona, ukavalia na raba zako ama viatu vyako simple na ukapendeza sana. Kuna aina ya mshono kama huo ambao unaweza kuvalia na mtandio kwa juu na ukapendeza sana, ama unaweza kuvaa nguo nyeupe kama hiyo na ukapendeza sana. Maana nguo nyeupe zinampendezesha kila mtu anapokuwa amevaa, maana nguo nyeupe ni nguo simple sana na zinapendezesha sana. Kuna aina ya nguo kama hizo ambazo unaweza kuvalia jumpsuit ambao juu ukavalia na koti kwa juu na ukapendeza sana. Ama unaweza kuvaa kama hivyo na ukapendeza, ukamatch pamoja na viatu vyako pamoja na blouse yako ya ndani na ukapendeza sana. Unaweza kuvaa kama hivyo ukamatch pamoja na mtandio wako na ukapendeza sana. Kuna aina ya nguo fupi kama hizo kwa wale ambao wanapenda kuvaa nguo fupi, hiyo ni nguo nzuri sana na inapendezesha sana kwa wale ambao wanapenda kuvaa nguo fupi, hiyo itawapendeza sana. Kuna aina mbalimbali ya mishono mizuri kama hawa ambao wanapenda kuvaa nguo za stara kama hizo, hiyo ni nguo nzuri ambayo unaweza kufungia mkanda. Hivyo endelea kufuatilia channel hii na nikutakie siku njema.